KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Hongera kwa matokeo.
Hongera kwa wote, na wewe kama journalist hongera. Kwa sababu Simba ikifanya vizuri na nyinyi mnapata ma views, habari mnauza. Simba ndo habari ya Tanzania.
Tuambie namna ambavyo umeutazama mchezo kwa pande zote mbili, mchezo ulikuwa wa aina gani?
Ulikuwa machi mzuri sana, machi ya bie. Unajua hii timu ya leo Mbeya City ni timu ambayo ilitoka kudraw na Mutani. Kwa hiyo ilikuwa sio timu ya kubeza. Kwa sisi tulikuwa tunakuja kuwaonyesha leo kwamba sisi ni wakali kuliko timu ambayo mmetoa nayo draw. Na kweli tumewaonyesha uwezo wetu. Tobeti bango misatu. Tumewapiga wao chuma tatu.
Umepiga tatu. Pengine kuna magoli hayo matatu, goli lipi ambalo ulilishangilia zaidi na kujisikia nayo zaidi?
Watu wote tulishangilia zaidi goli ya tatu kwa sababu imefungwa na mchezaji ambaye tunampenda, mchezaji ambaye hamuna mtu ya Simba aliwahi muona akiwa kiwanjani. Macho yake wa kwanza.
Amepata dakika chache, pengine kwa nini imekuwa furaha zaidi kwake kufunga kwa upande wake?
Kwa sababu alimuongelea sana watu wa upinzani, walisema mbona mchezaji tumesajili Garasa, tukamwambia jamani, mchezaji tumemsajili, amepata majeruhi akiwa mazoezini. Magoli zake ziko, tunaamini uwezo yake. Asana wapi? Sana Muhimbili. Kwa tumesubiri mchezaji wetu, ametoa Muhimbili, amefika macho ya kwanza, kiwanja ya kwanza, siku ya kwanza, uko naona ameweza kukamata ushindi. Mpira yake ya kwanza anafunga goli. Tumefurahi sana goli, hata Mutana amefurahia na goli ya tatu.
Pengine mchezaji gani mwingine ambaye amekukosha zaidi katika mchezo wa leo?
Morris Abraham anacheza kiwango ya juu sana na kama jinsi umeona ameweza kuwa man of the match. Tusepe.
Matola apewe timu.
Ikiwezekana apewe, kwa sababu Matola yuko katika benchi ya ufundi ya Simba kwa muda mrefu. Mafanikio zote za Simba, ile ubingwa mara nne, kufanya vizuri international, yuko pale. Sasa lazima tufurahi.
Haya, shukrani.
Merci mama.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.